Baadhi ya mabalozi wameungana na wananchi ambao wameendelea kumiminika kutia saini kitabu cha maombolezo kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr. John Magufuli, ambapo mabalozi hao wamesema wana imani kuwa rais wa sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atalifikisha taifa pale lilipokuwa limekusudiwa kufika. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo ana taarifa zaidi.
Akizungumza na ITV, balozi wa Komoro na ambaye ni kiongozi wa mabalozi wanaowasilisha nchi zao hapa nchini, Dr. Ahmad El Madu amesema wana imani na Rais Samia kuwa atapita katika njia za mtangulizi wake hayati Dr. John Magufuli.
We wish her all the best and good, successful, and continue the line she trusted Magufuli to grow, to go far than that.
Takia kila laheri rais wa sasa, na tuna imani kuwa atapita katika njia ile ile ya Rais Magufuli na kuimarisha uchumi na kuboresha maisha ya wananchi wake.
Naye balozi wa Brazil hapa nchini Mheshimiwa Antonia Augusto amesema nchi yake ipo bega kwa bega na serikali ya Tanzania na hasa katika kipindi hiki kigumu.
Tuna imani kuwa msiba huu unawagusa Watanzania wengi pia.
Stands together with Tanzania at this difficult moment.
Sisi tupo nao pamoja. Tuna imani kuwa mipango ilikuwa imekusudiwa itakwenda kama ilivyopangwa.
Thank you.
His teachings, that his all that he has done for the Republic of Tanzania will be very usable and good for the future of the country.
Mafunzo yake na shughuli zake zitasaidia na kuimarisha uchumi wa taifa.
Nao baadhi ya wananchi waliofika kuandika katika kitabu cha maombolezo katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, nao wamemzungumzia hayati Magufuli kuwa alikuwa kiongozi mwema.
Namzungumzia Mheshimiwa hayati Joseph Pombe Magufuli kama ni karama tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Na mimi ni mwombolezaji katika uombolezaji, na nimekuja hapa nimeguswa at least na mimi kwamba niwe nimeweka mkono kwenye vitabu vyake ambavyo ni vya maombolezo.
Ni takribani siku ya sita sasa taifa lipo katika maombolezo ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na watu mbalimbali wameendelea kujitokeza kuja kusaini vitabu vya kumbukumbu. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.